Anataka naye apate kipaja vile vile yale, wapo hao.
Mm.
Hapo ndo shida inapoanzia.
Mm.
Lakini mwenye nyumba ambaye alikuwa strong, na pia ingekuwa hawa wenye wanaopangisha pamoja na madalali, unampata dalali mwema atakupeleka kwenye nyumba bora, lakini kuna madalali wengi wana dhamira.
Mm. Mhm. Mm. Kuna kweli baba, kuna madalali wema wakati anataka fedha.
Sasa ndo hao hawapo.
Mhm. Yaani anahitaji apate chochote kitu, atakutafutia yeye anachojali wewe, si akupangishe, achukue chaka aondoke. Mhm.
Kwa hiyo kweli wapo baba wenye nyumba wasumbufu na kuna wapangaji, na nyinyi vile vile mpo wasumbufu
Usumbufu.
Kabisa.
tena wengi tu.
Pande zote kuna tipusu.
Msikilizaji, hii ni Kasako Media na tupo na baba mwenye nyumba, lakini hayupo peke yake, tupo na mpangaji.
Tupo watu, yani hapa ofisini, yani hapa studio, sema studio tumejaa.
Na mpangaji leo kaja.
Kuna watu wa kila aina, mpangaji ambao watangazaji, wapangaji.
Sisi wapangaji na kule
Sasa hapa ili mpangaji aje, mimi nampisha akae, tutapishana. Kuna mwingine atampisha Adela, mimi nitakaa, aje hapa azungumzie yeye.
Na kuna baba mwenye nyumba mwenzangu mwingine naye aje akae hapa.
Mwenye nyumba wenyewe wewe uko hapa. Kwa hiyo
Wewe peke yako leo.
Leo hii ngoma
Haya, asante.
mimi maswali yangu bado hayajaisha, kwa hiyo ngoja nimpishe mpangaji aje azungumze hapa.
Haya, asante.
Mazungumze na yeye.
Amina.
Karibu mpangaji.
Karibu sana.
Ueleze, usimwogope mzee. Wewe mchalaze.
Sisi tumepita pita tu juu juu, wewe ndio sasa unapata hizo shida. Utuambie.
Shusha madini mama. Kuna watazamaji wapone kule. Wenye nyumba waelimike na wapangaji waelimike, wote kuna changamoto.
Kwa majina naitwa Kurusumu Adamu Muonda, ni mkazi wa Tabata Kimanga, maeneo ya Bonde la Mchicha. Yaani na kero na wenye nyumba sana sana.
Na unaonekana una kero sana. Yaani unaonekana kabisa una kero na mtazamaji na msikilizaji anatamani kufahamu kwa sababu wewe unawakilisha wapangaji wote.
Nisogeze. Ni kweli.
Na ukisema hizo kero zinawagusa wapangaji wote, na bado tunaendelea kuwa na wageni, tutazungumza sana hapa, tunamsubiria mwenyekiti pia atakuwepo hapa hapo baadaye, na tupo na baba mwenye nyumba, mpangaji na sisi pia.
Mm. Mm.
Kasako team tuko hapa tunaendelea kuendeleza hili jicho la mtaa. Namba ya simu ambazo una nafasi ya kutuma message ni 0763893445.
Mm.
Karibu sana, jitambulishe tena kwa usahihi watu wakutambue. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Kurusumu Adamu Muhonda, mkazi wa Tabata Kimanga. Mimi ni mpangaji wa Tabata hii.
Mm.
Na kero kubwa sana za wenye nyumba.
Mm.
Mwenye nyumba unaweza kumwambia naomba miezi kadhaa, mwenye nyumba anakukatalia. Anataka miezi sita sita.
Mm.
Na sisi huwa tuna vitega vyetu, uchumi ni vidogo.
Mm.
Tunawaomba wenye nyumba watupunguzie hizi kodi.
Mm.
Kama ni miezi 5 tunakubaliana, tunaandikishana, tunaingia kwenye nyumba. Na wenye nyumba wengi hawapendi familia. Na sisi ni wazazi.
Amenikumbusha kitu hapa.
Na sisi ni wazazi, tuna watoto, hawapendi familia.
Hawapendi nini?
Na sisi ni wazazi. Tumetelekezwa kazi na wababa, watoto zetu tunazo wamama.
Mm. Mm.
Tunajikimu kwenye nyumba za nini? Za kupanga.
Ya kupanga.
Muda wa kujenga bado.
Mm.
Tunaomba wenye nyumba waangalie macho mawili, na wao wamezaliwa kama sisi tulivyozaa.
Mm.
Kwa hiyo watu waangalie wapangaji. Maana hata ni pia ni dalali mzuri tu mimi.
Mhm.
Nikipeleka mpangaji, sitaki familia.
Mm.
Kuna chumba kipo hadi leo hapo nahangaika nacho.
Aisa.
Hahitaji familia.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba tuangalie wenye nyumba pia wenye familia.
Mm.
Watoto zetu ndio wanafujo, lakini pia na wao wamezaliwa kama tulivyozaa sisi.
Mm. Mm.
Ni hicho kero yetu ni hiyo kubwa.
Hiyo kuhusiana na kupunguziwa kodi.
Kodi na familia tulizokuwa nazo.
Hauna kero nyingine kule? Mbona mimi ninazo nyingi hapa mpaka saizi hapa.
Pia nyumba tunazokaa ukimwambia marekebisho ni wabishi. Tunavujiwa. Yaani mtu anaona bora achukue, yani anaona kodi yake ni bora kuliko kurekebisha nyumba. Ni hizo pia ni kero yangu.
Kwa kukuuliza swali, kwenye kurekebisha nyumba, wakati unapanga, unakuja unaenda kupanga nyumba ambayo ni baba mwenye nyumba hapa yupo leo, anakuambia mpangaji nitakurekebishia hapa.
Ndio.
Anakuambia kwa siku ngapi au kwa wiki ngapi? Ili hata kama asikie swali lake, anakuambia labda siku ngapi nitakurekebishia, au ndo maneno maneno tu.
Mhm.
Ndio hivyo. Yaani umeingia mara ya kwanza nyumba unaikuta kama bado inahitaji marekebisho. Ila kwa wewe kwa uwezo wako unamwambia bwana, kwanza nianzie kimoja kimoja. Sasa hivi niweke madirisha nyavu hivi. Nikilipa kodi ya pili, naomba unirekebishie hapa panapovuja, sawa. Ukishampa kodi nyingine hakuna anachorekebisha. Unamwambia naomba niwekee singboard, anapandisha hadi kodi.
Mhm.
Yaani niliingia hiyo nyumba ni 30,000.
Nimekuja 35, nimekuja 40, nitakuwekea, tutakuwekea. Yaani hata ukienda vindani ni wazi hivi, tofali hazijafika hadi juu.
Kwa hiyo inapandishwa tu kodi, hamna marekebisho yoyote.
Inapandishwa tu kodi, hamna marekebisho.
Lakini ukimuuliza anasemaje?
Ukimuuliza kwa mbona sasa hivi anakuambia nikifika 50,000 nitawarekebishia, nitaweka singboard. Hadi leo niko hivyo hivyo.
Je, ulisha ripoti kwa mjumbe wako wa nyumba kumi?
Hapana, hiyo nyumba niliamua kuhama.
Ukaamua kuachia ngazi.
Nilikuwa chumba kimoja nikaingia chumba ya sebule.
Sababu nyumba ziko nyingi, kwa nini ugombane na mtu?
Kwa kweli nikaiacha hiyo nyumba.
Kabisa.
Lakini wajitahidi wasikilize wapangaji pia nao binadamu kama wao. Hata kama tumekosa nyumba, lakini kwenye kupanga pia weke marekebisho.
Tukitoka hapa tuende moja kwa moja kwenye umeme, ndugu yangu umeme. Umesema kero zimeisha, kati kero zipo. Yaani zipo nyingi. Yaani nikisema zipo za kutosha, kwa sababu mpangaji anaamini kwamba akiingia kwenye ile nyumba ya baba mwenye nyumba anapata maji, umeme, anapata umeme, maji, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Anapata ratiba zote za kuna usafi wa vyooni, umeelewa?
Uwanja.
Hiyo imekaaje kwanza?
Kwa kweli.
Tuanze kwanza kwa umeme kwa upande wako.
Kwenye umeme kwa sababu kwenye umeme kwa sababu sina nyumba naokaa na mwenye nyumba.
Maana kuna kushare hapo.
Okay.
Kila nyumba nayohamia nahamia wapangaji wenzangu.
Okay.
Yaani kwenye kero labda ni chooni kwa sababu wengine wanalewa kwenye usafi.
Mm. Mm.
Umeona eh? Na wengi waga sijui nisemaje, watoto wa kiume kwa kweli ni mtihani kwenye nyumba za kupanga ukipanga nao.
Mm. Okay.
Ila huwa anaenda nao hivyo kwa sababu hayupo mwenye nyumba.
Hakuna namna.
Hata ukimwambia mwenye nyumba asema kaeni kikao mjirekebishe nyinyi wenyewe.
Mm. Mm.
Umeme huwa hata mimi mwenyewe wananionea huruma kutokana na familia yangu.
Mm.
Mama bwana, tutaweka sio 10,000, wewe utaweka 5,000. Ni hivyo. Sipo kwenye kero ya umeme kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Maji hatupo nayo hapo. Tangu naanza kwenye hizo nyumba sikuwa na kero ya maji kwa sababu nachota nyumba ya pili.
Mm. Okay.
Ndio.
Natumaini umepita kwenye nyumba mbalimbali ambazo mpaka umefika sasa hivi.
Ndio sana. Ndio.
Natamani utuambie wakati unaanza kupanga kwenye nyumba ya kwanza, yapi yalikukera sana kutoka kwa mwenye nyumba? Yaani yapi? Kwa sababu unapoanza kupanga siku ya kwanza au ndo mwanzo ule wa kwanza kupanga, kuna unasema uzoefu ulikuwa hauna wa kutosha.
Yes,
Yapi alikuwa amekukera sana?
Mm.
Natamani kusikia kwako. Achana na haya ambayo tayari umeshapanga nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya tatu.
Tuambie nyumba ya kwanza umepanga siku ya kwanza, yapi alikukera?
Nyumba hiyo ya kwanza kabisa. Angalau mwenye nyumba alikuwa mbali. Huyu alinikera sana na kupigana nilipigana naye.
Ndio hayo ndo nataka mimi.
Ah, ah.
Yes.
Hiyo ndio ulikuwa umesahau hiyo.
Haki ya Mungu hilo ndo nimelisahau. Asante sana.
Kubwa kuliko hiyo.
Kubwa kuliko.
Mm.
Nilipanga hiyo nyumba.
Mhm.
Tuambie, tuambie.
Mwenye nyumba yangu alikuja, nilifagia safi.
Mm.
Na siku ndio ilikuwa zamu yangu.
Mm.
Nikafagia uwanja akatoka pa kutoka.
Mhm.
Mama mwenye nyumba akaja pale akatukana sana.
Mm. Mm.
Wasungo nyie, usungo mimi najua maana usungo ni nini kwa sababu nimefundwa.
Mm.
Nikamwambia msungo mimi nimefagia mimi mwenyewe, nimesafisha huko, nasema mimi msungo sijasafisha, hatujafundwa. Hapana, hili silikubali. Kwa kweli tulishikana.
Mm.
Hilo ndio liliniuma kweli kweli, yani mtu yani chochote.
Wakati wewe umeenda mkoleni.
Nimeingia mkoreni nimefundwa. Afu mtu anakuita msungo, hamjafanya usafi, mama mwenye nyumba.
Mm.
Hiyo ilinikera sana.
Baada ya kipindi hiki utaniambia nje ya mic hapo utaniambia.
Yani nje behind huko eh.
Kwa kweli hiyo iliniuma sana. Kwa kweli nilienda tu nilijikuta nimemvamia.
Okay.
Hiyo ndio iliniuma zaidi.
Mm. Na baada ya tukio hilo uliendelea kukaa pale pale au uliamua kujiongeza mwenyewe ukaamua kuondoka?
Sitoisahau katika maisha yangu. Afu yani hiyo nyumba yenyewe pia ni ya familia.
Mm. Mhm.
Alikuja sio yule mwenye chumba hadi tunavamiana.
Okay.
Alikuja dada wa huyo wa familia.
Wa familia. Mm. Kwa hiyo ulikuwa sio mkaaji wa pale.
Baada nilimwomba tu yule mama nikamwambia, "Da, kwa hali hii iliyofikia hapa wewe mwenye nyumba yangu, mimi natoka."
Mm. Okay.
Nikatoka. Maana tulipigana, tulishikana, kaning'ata, tulifika kwa mjumbe, nikaelezea, kabidi nitoke kuepusha.
Mm. Mm. Shari.
Ndio hicho kiliniuma na yani sitosahau katika maisha.
Aisee, pole. Mhm.
Ni kweli.
Bado naendelea kukuuliza kwa sababu wewe ni muhanga kama mimi hapa naotangaza. Mimi mwenyewe pia mpangaji.
Ndio.
Mm.
Mpangaji. Kuhusiana na swala la kuchangisha umeme, maana leo naona ni kama ni kero kwa sababu
Kero
Mm.
unakuta mimi sijatoa kwa wakati, mwenzangu anatoa kwa wakati.
ndio.
Mm.
Wewe kwa kero hiyo unahisi mwenye nyumba anafanyaga nini baada ya kukutana na hizo kero?
Na yani sijui nisemaje. Kwa sababu nyumba nyingi nilizopitia sikuwahi kukaa na mwenye nyumba. Mwenye nyumba ndo kama hivyo wanatoka wanakuja pale, ni kero mimi na wapangaji wenzangu tu ndo hizo.
Kwa hiyo mambo ya umeme kwake sio kero.
Tukicheleweshana ni kweli.
Turudi kwenye baba mwenye nyumba, umesikia kero za mpangaji hapa.
Nimezisikia zote.
Kweli si kweli?
Una majibu yetu hapo.